Watu wana maisha magumu kuliko wewe. Kuna watu wamepita vipindi vigumu kuliko cha kwako. Kwa hiyo mshukuru Mungu aliyekuvusha na amekupa mke mzuri. Katunze yako kama mama. Amen. Yes, maana sasa sio msichana tena, ni kamama tayari aka. Tayari amekuwa, hata tukimtoa nje kama ni gari litauzwa used. Bwana Yesu asifiwe. Pale mchungaji alipomnyenyua mikono tu kwamba natangaza huyu ni nani, na tayari soko lenu limeisha. Kwa shikamaneni sasa nyie, shikamaneni kwa sababu Mungu ameshawaunganisha. Nitawapa mistari michache kabla sijahitimisha ile semina yangu ambayo Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari ule wa 18 ambao pastor alikuwa auhubiri, lakini ameniachia niseme mimi ili niunganishe na semina. Mwanzo mlango ule wa 2 mstari ule wa 18. Ule mstari unasema Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu afanye nini? Awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kuna watu wanaulizaga maswali. Kwa hiyo Mungu anamaanisha mke unayetaka kumuoa unabidi ufanane naye sura. Sio tafasiri ya Biblia ikimaanisha hivyo. Tafasiri ya Biblia, nimependa andiko moja liko hapo. Sijui ni hii hapo. Mmesoma hii? Mmeisoma hii? Au mlikuwa mafikiri wamepamba? Kuna ujumbe uko hapa. Wale wenzangu ambao Kiingereza kinapanda kidogo, mmekielewa eh? Waswahili tutawatafasiria. Mmeshaiona? Sasa hapa kuna neno moja tu ambalo mimi limenibariki sana. Wale wanaoweza kusoma, soma kwa sauti. Amen. Sasa kuna neno hapo linaonyesha ndoto zake. Unaposema mke au mume wa kufanana naye, waliokuwepo kwenye semina ya jana asubuhi, punga mikono namna hii. Niliwaambia kama nakumbuka, nilisema timiza ndoto za mwenzako, nikimaanisha mtu yeyote kabla hajaoa anakuwa na mke wa ndoto zake. Nilisema siku zote wanadamu tunaishi kwenye ndoto zetu. Ndio maana wale ambao hatujabarikiwa kupata usafiri wa magari, lakini unaamini ipo siku utaendesha gari la kwako, punga mkono. Unaamini kwamba ipo siku utaendesha gari la kwako. Hasa mimi ngoja nikwambie, mpaka sasa unalo. Una gari unaendesha kwenye kitanda chako, wapo safarini, yani unaendesha. Ndio maana wakati mwingine wakikupigia honi wengine unasema wananisumbua na kigari chao, kwa sababu wewe la kwako ni la kifahari, lipo kwenye kichwa chako. Kama tungekupeleka maabara, nyie hapa Kenya mnasema yes, tukikupeleka kichwa chako tukakipime, tutagundua kina Hummer, kina V8, kina Prado, kina magari ya kifahari. Mwangalie jirani yako humo, amebeba mambo mengi kwenye kichwa chake. Yaani ana ndoto. Hapo unapomuona amemiliki magorofa, ingawa saizi anaishi nyumba ya kupanga. Ana ndoto, anaishi kwenye ndoto zake, anatembea kwenye ndoto zake. Ndio maana saa nyingine unakuta mtu anatembea barabarani anafanya hivi vidole, kumbe anahesabu kwamba Prado, nikipata Prado ni nini, Hummer, V8, si vitu. Yaani kwa hiyo sasa ukipita wewe na kimkweche chako na mpigia honi, anasema si upite tu huko, si ungekuwa na gari kama la kwangu ungelinga sana. Maana tayari anamiliki gari kwenye ndoto zake. Kwa hiyo hata mambo ya mahusiano ya ndoa, tunaanza kuishi kwenye ndoa kabla hujafika.
Huyu kijana msifikiri ameoa leo. Alioa muda mrefu kwenye mindset, si ndio? Si ulikuwa na kaka mama kwenye mawazo. Kalikuwa kana kupikia, kana kufulia nguo, kana tandika kitanda, kana kufunika, kana fukuza mbu mosquito, kana kushushia neti. Yaani kwenye mawazo ulikuwa tayari unaye. Mchungaji alichokifanya hapa ni kukamilisha kilichokuwepo kwenye mawazo yako. Ndio maana hata aliposema mvishe pete, sema maneno unayotaka, hukuwa na kigugumizi, maana yalikuwepo tayari. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ulianza kuishi na mke kabla ya kuwa na mke. Ulikuwa na mke wa ndoto zako. Hata sisi wote ambao tuko kwenye ndoa hapa, kabla hujaoa ulikuwa na mke wa ndoto yako, ulikuwa na mume wa ndoto yako. Sasa swali, huyu uliyempata ndiye? Hapo ndipo kasheshe inapoanzia. Unajua kwa nini ndoa nyingi zinaleta maumivu? Maana saa hizi sisemi kwa ajili ya hawa. Hawa saa hizi kila kitu ni paradiso. Maana bado hajaanza kuonja muziki wa ndoa. Hizi mbwembwe zote mlizomrushia maua, picha, nini, ni mbwembwe za kumuingiza kwenye chama cha wavabuti, chama cha kupambana. Saa hizi hapa ndio maana wakati mchungaji anasema sema, umeona alikuwa na kigumizi, anasema katika shida, katika raha, paka kifo, paka, kwa sababu hajakajua aka kamama kakoje, na huyu mama hajamjua huyu baba akoje. Si anamkutaga tu kanisani hapa. Unajua upendo wa uchumba siku zote ni wa kinafiki, sio upendo halisi. Ma ule upendo unamkanyaga mwenzako na yeye anasema samahani, yani yule aliyemkanyaga ndiye anaomba msamaha, anaomba msamaha mkanyagaji. Upendo wenyewe utakuja kujionyesha baada ya miaka mmoja, wamepata na kabebi, ndio unajitokeza upendo halisi. Saa hizi hata inzi akimuona kwa mwenzake sasa, toka nje inzi. Saa hizi hata akimuona mosquito asema, hey, usiningatie mtu wangu hapa. Unafika wakati wa kusema toa mbu, kwani humuoni? Kwa hiyo kinacholeta maumivu kwenye ndoa nyingi ni pale unapokutana na yule ambaye sio wa ndoto yako. Unasema, Mungu wangu, nilijiingiza kwa mtu huyu, nilifikiri ni wa ndoto zangu. Alafu unajikuta umekutana na mwanaume halieleweki. Hiyo ndio inaleta maumivu. Hakuna mwanamke duniani anayewaza kuolewa na mlevi, hayupo. Ndio maana unakuta hata wanawake walevi anataka mwanaume asiyekunywa. Yaani mwanaume mlevi hataki kamama kalevi. Unajiuliza, unatafuta mke kwenye baa huwaoni, anasema we wale sio wako, wale sio wako. Yaani yeye mwenyewe anashinda baa, lakini hataki walevi wenzake, anataka binti aliyetulia. Yaani mwanadamu anataka vizuri hata kama yeye hayuko vile. Mwanadamu anataka mema hata akiwa katili, anataka watu wapole. Ndio maana unakuja kushangaa hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Unamuuliza kwa nini umeweka kufuli? Anasema naogopa kufanyaje, wakati yeye mwenyewe mwizi. Kwa hiyo siku zote wanadamu wanataka vitu vizuri, wana dream ya mambo mazuri. Ndio maana jana nimekuwa na mafundisho hapa, nawaambia watu asubuhi kwamba kila mmoja atimize ndoto za mwenzake. Unasikia kijana, mtoto wangu? Yaani huyo binti ana mume wa ndoto zake, timiza ndoto zake. Na wewe binti, huyo kijana ana mke wa ndoto zake, na kwenye mawazo yake hebu yafikishe pale alipokuwa anawaza kwamba yeye, Mungu nisaidie nitimize ndoto zake. Maana unaziona ndoa zingine ziko hapa, nyingi ziko ICU, nyingi zimewekewa diripu, Nyingi ziko zimeunganishwa na sorotepu, inabanduka, wanabandika, inabandika, nenda kwa mchungaji anabandika tena, inabanduka. Yaani kuna ndoa zimeshikiliwa na wachungaji, zingo zimeshikiliwa na wajumbe, ziko zimeshikiliwa na vikao vya ukoo, lakini yenyewe ilishabanduka zamani. Usione watu wanatoka nyumba moja ukafikiri ni mtu na mke. Wengi ni wapangaji waaminifu waliokubali kuishi nyumba moja. Muujiza wa ajabu, wamekubali kukaa kichumba kimoja na muujiza uliopitiliza kitanda kimoja, lakini kiukweli ni wapangaji waaminifu. Kila mmoja ana mipango yake. Wakishatoka kwa mlango, kila mmoja ana mipango yake. Ndio maana nyie mlio kwenye ndoa, nikikuuliza swali la uchokozi, hivi mwenzako anajua sasa hivi una pesa kiasi gani? Kwa sababu zinahama kutoka suruali kwenda koti, kutoka koti kwenda bukuta, kutoka bukuta kwenda kaputura. Yaani zinahama kutoka pochi kwenda sindilia, sindilia kwenda pochi, pochi kwenda suruali kwenda wapi. Yaani watu wanafichana humo ndani, utafikiri anaishi na jambazi. Kila mmoja anahisi haishi na mtu, anaishi na jambazi. Ndio maana hela zake zinafichwa. Kuna watu wamefungua akaunti benki, mke hajui serial number, hajui. Hawezi hata akachukua kadi akatoa pesa kwenye ATM, haiwezekani. Kuna baba mmoja alikuwa anaumwa, ili akatoe pesa za matibabu, walitafuta kile kitanda cha hospitali, wakalaza juu, wakapakia kwenye ambulance, wakamsogeza mpaka kwenye ATM. Hii alafu anawaambia ondokeni wote, nataka nitoe hela. Anayefukuzwa hapo ni mke. Na mchungaji hapa ameshawaambia tuko mko mwili mmoja. Kuna watu ni shida. Hata hivi naongea hapa, kuna watu wanasema mchungaji, umeionaje ndoa yangu? Mimi mwenyewe nataka divorce. Usiende, unaenda wapi? Ulichagua mwenyewe, ulimtafuta mwenyewe, ulijichomeka mwenyewe. Pambana na hali yako. Sasa unataka utoe divorce ili huyo mwanaume mwachie nani? Huyo mwanamke vuvuzela unataka kumwachie nani? Pambana na hali yako. Kama ni vuvuzela, ziba masikio. Mchungaji ameshasema mpaka kifo. Unataka kutuachie matatizo? Kwa sababu kisha divorce, huyo akakaa peke yake, atatafuta wengine, wakati ni mtumba wako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi na watu sio wa ndoto zao. Niliwaambia hapa, hakuna kitu kinauma duniani kama kuishi na mlevi. Na najua leo mko hapa. Kama kuna kitu kinakera ni kuishi na mlevi. Walevi ni kero. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kuishi na walevi. Ngoja niseme na hao wanaoishi na walevi. Wana tabu. Kwa sababu anakuwa mume wako akiwa na akili timamu. Akirudi usiku network zimekatika, huwezi kupanga naye mipango, huwezi kuongea naye chochote. Anaongea vitu havieleweki, anatema mate yanaishia kwenye shati alafu anafukia chini. Sasa unafukia amefikaje hapo? Network imekatika, mawasiliano hana. Unalala na mzoga. Shida. Ndio maana nakwambia kama upo mlevi hapa, mimi nakushauri acha pombe kwa faida ya mkeo. Acha pombe kwa faida ya mumeo. Acha pombe kwa faida ya watoto wako. Sio wewe unajua mimi nilianza kunywa pombe nikiwa mdogo, mchungaji na achaje? Wewe mbona vitu vingi umeacha? Ni shida. Sasa hiyo ni kidogo. Mbaya zaidi uishi na mtu ambaye sio mwaminifu, ni malaya. Inauma. Ndio maana mchungaji hapa amewaambia hawa, sema nitawacha wanawake wengine wote, nitawacha wanaume wengine wote. Nilisema jana, usifikiri wote kijana wamekata tamaa walipokuwa unafunga ndoa hapo.
Kuna vibinti ving'ang'anizi kama fisi. Pamoja tena ulivyopendeza hivyo. Hai. Unatoka tu honeymoon, message inaingia. Ukiona ako kabwege kana kusumbua, nafasi yako ipo. Ukiona huyo kaka na kusumbua binti, nafasi yako ipo. Kuna watu hawajakata tamaa, hilo shera haliwatishi. Kwa sababu gani? Wamewahi kuwaona waliovaa mashera hawakuwa waaminifu, wanafikiri na wewe. Waambie mimi sio wale. Mimi nimeamua kuishi na huyu kijana wangu, huyu mpendwa wangu, huyu ndio mume wangu, ninaweka msimamo, wengine wote picha mbele. Kwa sababu inauma kuishi na mwanamke au mwanaume ambaye sio mwaminifu, anatoka nje ya ndoa. Inauma, ni maumivu yasiyopona. Nawaambia watu siku zote, bora watu wakuibie magari, wakuibie TV, wakuibie kila kitu, wakuachie mkeo, wakuachie mumeo. Inauma. Mwangalie jirani yako, mwambie inauma. Hasa kama inauma, tulia. Utamaliza wanawake wote wewe. Na dunia hii sasa hivi ilivyo ni tofauti na zamani. Sasa hivi ukitaka kuwa mweupe ni wewe, mweusi ni wewe, ni chaguo lako. Dunia ya sasa hakuna mwanamke mbaya, hayupo. Saruni atiwaka zinatengeneza siku hizi, yani hata wale waliokuwa na sura ya niongeze salio siku hizi wakitengenezwa, paka unasema kaka kametoroka shule, kumbe ni mama mzima. Paka unasema huyu katoroka sekondari, kumbe ni mama mzima na wajukuu. Ana amejikarabati akakarabatika. Hasa kama utaamua kila mzuri anataka wewe wa kwako, dunia hii utabeba kijiji. Tulia, watakufilisi bure.